Oh, ndugu zangu na dada zangu, hapa tupo mahali panaitwa Belo-horizonte. Chini yake mnaweza kuona mji wa Belo-horizonte jinsi ulivyo unapendeza. Mandhari ya ajabu kweli kweli. Pale mnaona nyumba ambazo nyumba ziko juu juu kweli kweli. Ni mahali pazuri sana, mahali ambapo tumesimama hapa tukitalii huu mji wa Belo-horizonte, nchi ya Brazil. Hapa naye ndugu yangu mpendwa ambaye anaitwa Thierry kutoka Burundi, na ningetaka kumhoji kidogo ndugu yangu Thierry, unaonaje? Unaweza semaje kuhusu matembezi ya leo na huu mji wa kupendeza wa Belo-horizonte?
Ndugu, naona vitu vinakuwa vizuri zaidi.
Aha.
Mji wa Belo-horizonte ni mji mkuu, ni mji ambao ni mzuri zaidi, nyumba ziko hai
Aha. Yes.
na ni mji kabisa, ukiutembea unaona ni mji safi, mji msafi na vitu ukiangalia watu wenye wanaikala katika mji huyu ni watu ambao wazuri, wana upendo vitu.
Aha. Aha. Amina. Aha. Aha. Basi je, ungependa kuambiaje wa Burundi wakati unaporudi?
Mimi naweza kuambia watu wa Burundi kama mimi nilifurahi katika Lord Jesus, katika Jesus.
Aha. Aha.
Nilifurahi, tulitembea mji, unaona kutoka kwa mji mmoja kwenda kwa mji mwingine ni kufurahi, na tulifurahia kwa kila kitu.
Aha. Amina.
Amen.
Na juu ya huu mji wenyewe unaweza kusemaje?
Mji huyu naweza kuambia kama ukiona mji kama huyu unakuonyesha kitu kikubwa na unaanza kuwazia mtu anaweza jenga kama nyumba hizi aje na uwezo gani unaweza kuwa nao, lakini katika uwezo wa Mungu kila kitu kinawezekana.
Aha. Aha. Yes.
Unaona ndugu kutoka Brazil kwenda kwa mji huyu wa Belo-horizonte ukamata ndege si kitu rahisi, lakini ni kitu kinawezeshwa na Mungu. Amen.
Amina, amina. Ubarikiwe sana ndugu yangu.
Amen, barikiwe pia.
Hallelujah. Sasa namwendea ndugu mwingine hapa anaitwa Sebastiani, ndugu kutoka Rwanda. Ndugu yangu, unasemaje kuhusu mji wa kupendeza wa Belo-horizonte?
Hii mji wa Belo-horizonte ni mara ya kwanza kuuona, lakini ni mzuri sana zaidi.
Aha. Aha. Kweli kweli, aha.
Mungu ni mwema kabisa. Mungu alifanya Belo-horizonte vizuri.
Amina. Kitu gani kimekufurahisha zaidi katika huu mji wa Belo-horizonte?
Kitu kimenifurahisha ni kwa maana nimesimama juu ya mji, ninauona chini yangu.
Aha. Aha.
Sasa ni mzuri tena zaidi.
Aha. Oh, utawaambiaje Wanyarwanda unapofika nyumbani?
Nikifika nyumbani nitawaambia nao wajaribu kufanya Rwanda iwe mzuri kama Belo-horizonte.
Haleluya.
Amen.
Ubarikiwe sana ndugu yangu Sebastiano akiwa hapa mji wa Belo-horizonte, Brazil.
Amen. Amen.
Tuko huko juu milimani, tunaangalia mandhari nzuri ya huu mji.
Yes.
Na hapa napata ndugu mwingine anaitwa ndugu Edward. Ndugu Edi, unaweza semaje bwana kuhusu mji wa mzuri mno huu mji wa Belo-horizonte?
Anasema sina neno. Ni mji mzuri bwana,
Kwa lugha ya nyumbani ongea bwana, japokuwa tuko Brazil, lakini ongea lugha ya nyumbani.
ndio hiyo naongea bwana, ni mzuri sana, napendeza.
Haya. Aha. Aha.
Usahau Mombasa kwambia.
Sasa wa Nairobi utawaambiaje bwana unapofika Nairobi?
Wanairobi na Mombasa nawaambia wasahau mji ule, mji uko hapa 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 hapa.
Hapa hapa hapa. Waje hapa wajionee.
Wacha wachione wenyewe hapa.
Uondo uko hapa wote.
Yoyote bwana, hata watu wenyewe nao wanapendeza.
Haleluya. Haleluya.
Ehe, vyote vinapendeza nakwambia.
Oh, ubarikiwe sana ndugu yangu. Na hapa na ndugu mwingine anaitwa Joseph Waitima, ndugu wa kule Johannesburg, South Africa. Tuko na yeye hapa Belo-horizonte. Wataka kusemaje ndugu yangu?
Nafurahi kuona huu mji wa Belo-horizonte. Mji mzuri sana.
Amen.
Asante.
Utawaambiaje wana South Africa unapofika kule?
Nawaambia wakuje hapa wajionee wenyewe.
Amen. Ubarikiwe sana ndugu yangu. Na hapa naye ndugu mwingine anaitwa ndugu Abu akiwa katika mji mzuri sana wa Belo-horizonte.
Amen.
Ungewaambiaje wana Kenya?
Wana Kenya nawaambia wakuje wajionee kila ambacho walikuwa wakidhania adui shetani amefunika kimelipuliwa.
Aha.
Sasa tunakiona wazi na tunafurahia.
Hallelujah.
Na hata niko hapa na dada zangu wawili,
Amen. Aha.
Jambo.
Jambo sana.
Anaitwa dada Stefano huyu.
Salamia daktari. Huyu ni daktari.
Na huyu daktari jina lake ndo nani?
Say your name.
What?
Your name.
Ellen.
Helen. What can you say about our visit today?
It's a very good day. I'm shy.
Stefani, what can you say about it?
It's a pleasure to be with the saints from Africa, and I'm very happy to see you guys here in my city, and I hope you come back soon.
Hallelujah.
Don't take 5 years to come back, please.
Amen, amen.
Okay, I make her words my words.
Amen. Dada yangu Stefano ameongea kwa lugha ya Kiingereza kusema kwamba tusikae miaka 5 kabla hatujarudi katika mji huu wao. Amefurahi sana kwa kutembelea kwetu mji huu.
Asante, Mungu akubariki.
Barikiwe sana. Hallelujah. My brother from Madagascar.
Hallelujah.
What can you say about your visit in this place?
Oh, brother, it's wonderful place. I'm very surprised to see all these buildings.
Amen.
And I believe that Brazilian people, they are a very good designer, architect.
Amen. Yes.
And if the man can do a beautiful thing like this, how much more the Lord.
Amen.
Let us believe in the New Jerusalem, brother.
Amen.
I believe it will be very, very, very beautiful there.
What do you want to tell the Madagascans when you go back?
I will say that the brother in Brazil are very, very lovely, and the country is beautiful like they are.
Amen.
And love is the key, brother.
And what will you tell them about this wonderful city called Belo Horizonte?
This city, brother, I wish that one day you will be where I am now.
Amen.
To look at these beautiful things.
Amen.
Jesus is our Lord.
Amen.
I invite you to look at Jesus first, and you will be here.
Amen. Amen.
Jesus is Lord.
Amen.
Jesus.
Amen.
Muito obrigado, Senhor.
Amen.
Eu sou Amadeu, de Moçambique.
Amen. Amen.
Nasema kidogo Kiswahili. Habari, asante.
Haleluya.
Muito obrigado, estamos juntos.
Huyu ndugu yangu kutoka Mozambiki, Kiswahili afahamu sana, lakini tunashukuru anajua kiasi kidogo.
Nzuri.
Ameweza kuongea katika lugha ya Kireno. Amen. Amen. Kama pressman. Here is another brother from Uganda called Brother Ben.
Ben Mugono.
We are with him here in Belo Horizonte, a wonderful city. What can you say, Brother Ben, about this city?
Hallelujah, the Lord is good.
Amen.
The first thing I'm happy about this city is that there is a testimony of the Lord.
Amen.
There are some brothers who are calling upon the name of the Lord.
Lord. Amen.
Em português, não. Os santos todos invocam o nome do Senhor.
Translate.
Aleluia.
Translate. Amen. Translate for us.
He also can translate it.
Continue.
Fine, fine, fine. The city is very beautiful,
A cidade é muito linda.
very pretty, and I've just enjoyed it.
É muito bonita. É, também desfrutado. Ó Senhor Jesus.
Brother Ben translated. You are translating different.
No, I'm talking and he's translating.
Amen. Oh, okay.
Amém. Aleluia.
Kwa hivyo ndugu zangu wa Kenya na wa Afrika kutoka Afrika ya Mashariki, twashukuru sana siku ya leo, asubuhi ya leo kuwa katika mji huu wa Belo Horizonte. Na ndugu zangu wapendwa, huyu ndugu anaitwa Rafael, anajua Kiingereza. Can you speak Kiingereza kidogo? Can you speak some English?
Yeah.
Translate now?
Yeah.
Say something.
We are so happy with the saints here.
What is this, Swahili?
Like, praise the Lord that we are sharing this with all the brothers from Africa together, Brazil and Africa, all praising the Lord and Jesus is the Lord.
Amen. Amen. Ndugu yangu kasema kwamba amefurahi sana kuwa na Waafrika, kwa Afrika kutembelea mji huu wao mzuri sana. Kwa hivyo anatukaribisha kurudi tena siku nyingine na kufurahia hii mandhari nzuri sana ya kupendeza ya Belo Horizonte. Mbarikiwe sana ndugu zangu, siku nyingine mjaribu kuja Brazil kufurahia mazuri.
Hakuna matata.
Na wa Brazilia tunawalika Kenya na Afrika, maana huko hakuna matata. Karibu Kenya, hakuna matata. Amen.